Na sasa bila kusema neno anavishwa zucheto. Na sasa anakabidhiwa kitabu cha Injili. Naendelea kuwaomba.
Pokea Injili ya kulihubiri na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Na sasa atavishwa pete katika kidole cha pete cha mkono wake wa kulia.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Na sasa Askofu Jovitus Mwijage atavishwa mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza.
Askofu Jovitus Mwijage akiwa amesimama atakabidhiwa bakora ya kichungaji.
Pokea bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Na sasa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa atamtakia amani pamoja na maaskofu. Ndugu zangu wapendwa, kwa sasa balozi wa Baba Mtakatifu pamoja na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa watamketisha Askofu Jovitus Mwijage katika kiti chake cha kichungaji. Na hii ndiyo kusimikwa kama mchungaji wa jimbo la Bukoba. Na sasa washa maaskofu watamtakia amani akitangulia Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa. Wanakwaya, tuimbe wimbo.
Maaskofu kumtakia amani, watafuata viongozi wa dini, maaskofu wa KKKT pamoja na shehe wa mkoa. Hao watampa mkono wa pongezi, na baada yao mgeni rasmi pamoja na wale wachache tuliowataja, nadhani mtakuwa mmeshawapa taarifa, nao watakuja kumpa mkono wa pongezi. Wale mnaohusika niliwaomba, ninaamini kabisa mtakuwa mmewapa taarifa na kuandaa wanaohusika. Wanaofuata wanampa mkono wa pongezi viongozi wa dini, naomba na viongozi wa serikali wale tulioalika mjongee, kiongozwa na mgeni rasmi. Karibuni.